Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naitwa Mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare, mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Nachukua nafasi hii kuweza kuwatakia heri na baraka ya mwaka 2020 Watanzania wenzangu wote, marafiki, ndugu na jamaa. Jamani, Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuvuka kuona mwaka mpya. Jamani, ningependa kukutia moyo, mwaka mpya tumeuona na tumeanza. Sasa nilikuwa naomba ya kwamba usikumbuke yale mambo ya zamani. Inawezekana mwaka jana uliugua sana, mwaka jana labda ulifukuzwa kazi, au labda ulikosa mme, au labda pengine ulifiwa, umepoteza chochote kile. Yani umekaa mwaka huu umekuwa ni mwaka mgumu kwako. Ninakutia moyo ya kwamba usikumbuke tena mambo ya zamani. 2019 imepita. Sasa hivi tumeingia mwaka mpya. Kwa hivyo mkabidhi Mungu maisha yako mwaka huu mpya ili uweze kuanza na Mungu, na Mungu atakuwezesha kufanya mengi. Ni kipindi kizuri kabisa cha kuanza upya, kutafakari maisha yako, taifa letu, viongozi wetu. Na ningependa kwa kipekee kabisa tumpe sapoti kubwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kazi nzuri nyingi anazozifanya, miradi mikubwa ya ajabu, tunashangaa. Hata wenyewe wa Tanzania tunasema jamani, huyu mtu Mungu amlinde. Kwa hivyo tumuombee maombi ya dhati ili aweze kupata maisha marefu yenye afya njema kusudi aweze kutimiza malengo yake, mbeba maono wetu. Lakini sio hivyo tu, ningependa pia kuwaasa vijana ya kwamba hakika hata kama huna kazi, maana sasa hivi kilio, sina kazi, mimi sina kazi, nimesoma na degree lakini sina kazi. Jamani, kazi sio kuajiriwa tu, lazima pia tufikirie ya kwamba nini, kuna kazi zingine za kujiajiri, hasa kilimo. Sasa hivi kilimo kinawatoa watu, wako vijana wa chuo kikuu hapa Sokoine wameunda vikundi vyao, sasa hivi wana mashamba makubwa, na sasa hivi wamekuwa na nafasi nzuri na hali nzuri. Kwa sababu nini? Walifuata pesa shambani. Pesa haziko mjini tu, hata shambani kuna pesa. Kwa hivyo naomba jitie nguvu ya kwamba na wewe uanze sasa kulima. Tunasikia kuna mashamba Bagamoyo, Fugayoso, kuna mashamba sijui Kibaha. Kwa nini usiende kutafuta shamba? Na shamba rahisi Ruvu kuna mashamba. Kwa nini usiende? Pata shamba wakati unangojea kuajiriwa. Utapata shamba lako, utajiendeleza. Sasa Tanzania viwanda itaendeshwa na nani? Wasomi ndio nyinyi, vijana ndio nyinyi tunawategemea. Kwa hivyo mimi nawatakia kila la heri vijana. Hakuna kukata tamaa, marufuku. Mfanye kazi kwa mikono yenu ili muweze na nyinyi kutengeneza pesa zenu. Ni raha sana kula hela yako. Wengine wamekubali tu, yani wanachukuliwa ovyo ovyo tu na watu mbalimbali eti kwa sababu wana uwezo, basi anakaa kwa mama, analishwa na mama mmoja, mtu mzima ambaye hamjui. Usifanye hivyo. Babako alikusomesha ili uweze kuwa na faida kwa familia. Lakini sio hayo tu, hata wakina mama anasema jamani, wakina mama kazi, mama oye, tunaweza tukiwezeshwa. Sasa tumeshawezeshwa, basi tufanye kazi, tutengeneze biashara ndogo ndogo, maana asiyefanya kazi asile. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua kwa hicho kidogo. Jamani, Mungu anaweza, na kama Mungu anaweza, ninaomba wote tumwamini. Na kama kumwamini Mungu, basi katika kila jambo analosema mtumishi wa Mungu aminini. Mimi nilikuwa na mahubiri hapa ya upepo wa kisulisuli utuletee wanaume ili binti zetu waweze kuolewa. Watu wakacheka, tukawa na wakati mzuri sana kwenye social media, kwenye mambo mbalimbali, yani mifano yote ilikuwa ni upepo wa kisulisuli wa mama Rwakatare, umeniletea mke, oh, umeniletea nini, yani kila mtu alikuwa anatania, lakini ukweli kwa nia njema. Tunashukuru. Hasa mimi nataka kuambia basi Mungu anajibu maombi. Maombi mimi nayaona hapa kwa sababu kila Jumamosi ukija kanisani kwangu hapa lazima utakuta watu wawili wana ndoa, ndoa mbili zinafungwa au ndoa tatu zinafungwa, na kila Jumapili lazima tutatangaza uchumba, watu wamechumbiwa. Kwa hivyo yeye ambaye amekawia kuolewa, njoo Mlima wa Moto. Upepo wa kisulisuli utakuletea mume kwa jina la Yesu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.